Sasa inshallah katika upande wa ufafanuzi wa vipengele hivi inshallah tulikuwa tumeishia kwa mara ya mwisho katika tauhidul asma was sifat, na tulizipitia kwa kiasi chake, ambapo tuliona kwamba tauhidul asma was sifati huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima samma bihi nafsahu fi kitabihi, kwamba ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyojiita kwayo mwenyewe kwenye kitabu chake, au wasafa bihi nafsahu, au kwa wasfu aliyojisifu kwao yeye mwenyewe, au ala lisani rasulihi, au kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa ithbatu lahu ala alwajhi laiq bijalalihi, na kuthibitisha ilo yale aliyojiita kwayo au aliyojisifu kwayo kwa namna inayoendana na utukufu wake, bila tahrifin, bila kufanya tahrif. Tahrif ni kuigeuza, kuiondoa kwenye maana yake halisi ukajiwekea ya kwako, eti kisa unakimbia usimfananishe na viumbe kama alivyofanya ahlul bid'ah waliofanya tahrifu katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hilo kwa ahlu sunna, tunamsifu, tunamuita Allah kama alivyojiita mwenyewe, na tunamsifu Allah kama alivyojisifu mwenyewe, au kama alivyomuita mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au kumsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kufanya taharifu, bila kupotosha, kuitoa katika maana yake halisi aliyojiita mwenyewe, kwa sababu Allah. Na kwa nini isikubalike kwamba tusipotoshe maana au kubadilisha? Ni kwa sababu Allah ndiye anayejijua mwenyewe kuliko mwingine yoyote, na kama yeye ndiye anayejijua mwenyewe kuliko mwingine yoyote, haiwezekani akatokea kiumbe yoyote akapata uwezo wa kumjua zaidi alivyojiita. Na ikitokea hivyo tunamuomba dalili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kwamba wala yuhituna bihi ilma, viumbe hawamjui Allah vilivyo kwa undani wake. Yeye ndiye anayejijua, yeye ahata bikulli shay'in ilma, lakini viumbe la yuhituna bihi ilma. Hakuna kiumbe anayemjua Allah, anajijua mwenyewe. Sasa kama anajijua yeye alivyojisifu ndivyo ilivyo. Wewe utakapokuja ukatuambia kwamba alivyosema hapa alikusudia yadu, alikusudia kudra, wajhi alikusudia utukufu. Sasa haya kama ndivyo alivyokusudia hivyo, umeipata wapi? Tupe dalili, sababu masuala ya aqida ni masuala ambayo ni hatari, haiwezi kachezewa. Masuala ndiyo msingi wa dini. Sasa unatuambia kwamba mkono unaposema yadullahi, unasema ni msaada wa Allah, yadullahi fawqa aydihim, unatakiwa useme msaada wa Allah uko juu ya mikono yao. Dalili umeipata wapi? Huna, ni muongo. Mwenyewe Allah ndiye aliyeziumba lugha zote, ndiye anayezijua lugha zote. Sasa yeye akisema yadu kwenye Kiarabu inabaki ni yadu ile ile, huwezi ukaletea ufundi mwingine. Kwa hiyo sasa hapo ndipo ahlul bid'a walipoweza kuangamia kwa upande huo, wakawa wamemuita Allah kwa majina ambayo yeye mwenyewe hakujiita, lakini kumsifu sifa ambazo hakujisifu nayo. Kwa hiyo kusalimika katika hilo ni kumuita kama alivyojiita na kumsifu kama alivyojisifu au alivyomuita mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ni muayyadun bil wahyi, yeye anapewa taayidi kwa wahi, Allah anamjulisha kwa njia ya wahi. Kwa hivyo ghaibu yake anaimjulisha kwa njia maalumu ya wahi. Hivyo hata yeye mtume sallallahu alaihi wasallam anapomsifu Allah au kumuita kwa jina kwa namna ile, sisi tunakuwa tayari moja kwa moja tunamuita hivyo hivyo, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anaweza kumjua kupitia wahi. Na ndio tukaambiwa kwamba hakuna yote anayemjua Allah zaidi yake mwenyewe, lakini pia hakuna anayemjua mtu Allah baada ya Allah mwenyewe kama anavyomjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hakuna tahrif wala ta'til wala takyif wala tamthil. Na tauhidi hii inasimama juu ya misingi ifuatayo, na ndipo tukaona misingi ambayo msingi wa kwanza kabisa katika majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni kuthibitisha na kukanusha. Tunathibitisha aliyothibitisha Allah mwenyewe na tunakanusha aliyokanusha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mapungufu, kasinatu wa naum, kama vile kupatwa usingizi Allah na kulala usingizi. Nasema la ta'khudhuhu sinatu wala naum, Allah hapatwi usingizi wala halali Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni likamali hayatihi, kutokana ukamilifu wa uhai wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi viumbe ambao uhai wetu hauna ukamilifu ndio tunalala na kusinzia, tunapata usingizi tunalala, lakini Allah kwa sababu uhai wake ni umekamilika, hawezi kupata usingizi wala halali wala uchovu na mfano wake. Lakini pia msingi mwingine ni kuamini kwa maana kwamba kuamini majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake, na kuiamini maana yake aliyopokelewa kwenye Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi pasi na kubadilisha. Lakini msingi mwingine ni kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mshabaha katika majina yake na sifa zake. Ndio katika majina Allah anakataa, anasema laysa lahu samia, anasema hal ta'lam lahu samia, kwamba Allah hana somo yake katika majina yake. Ndio hapo tunazidi kusisitiza watu waache mazoea kuwaita majina ya Allah watu alafu wakayaita hivyo hivyo bila kuyaabadisha. Hilo ni kosa kubwa, na maana katika ni kasoro katika tauhidi ya majina na sifa. Unapomuita mtu Abdul Majid ukamuita Majid, Al-Majid huwa Allah. Tena watu wanakwenda, hata watu wanaojua wanakwenda na mkumbo, watu wasiojua. Utamkuta mtu anamuita Majid, Rahim, Rahman, Samad. Pana, Allah hana somo katika majina yake, ni yake peke yake. Kwa hiyo katika tauhidi tunampokesha yeye kwa majina yake, ni yake. Tunapotaka kumuita kiumbe tunamuita abdu, tunatanguza abdu, Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Karim, Abdul Aziz, Abdul Majid, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdullah. Huwezi kumuita Allah mtu, weka Abdullah. Hii angalau watu wanaishi, angalau hiyo hawezi kumuita mtu Allah. Lakini mengine unawaita watu Rahman, Rahim. Katika tauhid lazima tumuabadishe huyu, tumjulishe kwamba huyu ni mja wa Rahman, ni mja wa Rahim, ni mja wa Aziz, ni mja wa Al-Karim, wama asbaha dhalika. Kwa hiyo hata katika sifa kumtakasa Allah kwamba yeye katika sifa zake hana mshirika wala hana mshindani katika majina yake na sifa zake, kwamba lakini pia na kwamba sifa zake zinaendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Wala tasbah sifati almakhluqin, hazifanani sifa za viumbe. Ni kweli akijisifu kwa sifa ya mkono tutauita mkono hivyo hivyo kwa sababu ndivyo alivyoita. Lakini je, mkono gani ni sawa na kiumbe? La, haufanani wala hauna, sio mfano, hauna mfano wake, ni wake yeye mwenyewe kwa namna ilivyo. Tukimsifu kwa sifa ya uso, ni uso wake kwa namna yake ilivyo. Ndugu zangu, huu mfano tunapenda kuutoa mara kwa mara kwamba tunaweza tukasema neno mkono, lakini hata katika namna ya hali ya kawaida kwa viumbe wetu, tukisema neno mkono, mkono una maana nyingi sana tofauti na yote haifanani. Tukisema neno mkono tunamaanisha mkono wa mwanadamu. Katika vyombo mashine tunasema kuna mkono unaotumika katika engine, mkono wa engine upo, lakini kuna mkono Kuna wanasema manake mkono wa mtawala katika kuzuia uovu, lakini kuna mkono wa sheria, kuna mkono, mikono ni mingi tu, lakini kila mkono kulingana na mlolongo wa maneno ulivyokuja una maana yake. Lakini neno ni nini? MKONO, mkono. Kwa hiyo kuita mkono si lazima ifanane. Kwa hivyo tunaposema mkono wa Allah tunamaanisha ni mkono wa Allah unaoendana na utukufu wa Allah, haufanani na kiumbe chochote wala hauna mfano wa kiumbe chochote, ni wake Allah kwa namna ama kaifia, hakuna anayejua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua mwenyewe kwamba kaifia mkono wake ikoje, namna yake ulivyo ukoje, anayejua. Ni majhul. Ikitokea mtu anauliza kwamba hivi kweli sifa ya mkono wa Allah imekaje, ikoje? Hiyo ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuuliza kitu ambacho katika ghaibu. Hiyo ni ghaibu, na ghaibu haidirikiwi macho wala isikiwi masikio wala inusu wala ionje wala haigusu, inabaki katika nje ya milango mitano ya nini? Ya fahamu ya mwanadamu. Kwa hiyo kama iko nje ya milango mitano ya fahamu, hakuna anaweza kuijua. Takiwi kuiuliza kwamba inafanaje, ikoje. Allah ndiye anajua mwenyewe. Swala msingi sana. Na ndugu zangu, muda hautoshi kuelezea vipengele vyote kama vilivyo, lakini pia tuangalie somo la leo ambalo linatupeleka katika kipengele cha udhkuru ba'd anwa'i al-ibada, kwamba min anwa'iha, miongoni mwa aina za ibada ni ad-du'a wal-istighathatu wal-isti'anatu wadh-dhabhu al-qurban wan-nadhr wal-khawf wal-raja wat-tawakkul wal-inaba wal-mahabba wal-khashya wal-raghba wal-rahba wal-ruku' was-sujud wal-khushu' wat-tadhallul wadh-dhikr wa qira'atu al-Qur'an. Hizi zote ni miongoni mwa aina za nini? Za ibada. Lakini sio kwamba ni hizi peke yake, ni nyingi, aina za ibada ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni hizi hapa. Kwa hiyo kama tulivyoanza hapa kwamba miongoni mwa aina za ibada nini? Ad-du'a, yani bimaana kwamba yu'addu ad-du'a, inachukuliwa dua, wal istighathatu, na kuomba nusura, usaidizi. Umezidiwa, unakaribia kuangamia, kuomba nusura na usaidizi. Wal isti'anatu, na kuomba msaada. Ingawa istighatha ni kuomba usaidizi wa haja kubwa zaidi kuliko kuomba msaada, kwa sababu unaweza kuomba msaada lakini hukuzidiwa zaidi. Mfano, una mzigo, unaweza ukishakaa kichwani kwako, unaweza ukaubeba, lakini unataka msaada kidogo kupiga tafu ili ufikishe wapi? Kichwani. Au unaweza ukawa unaomba msaada kujaziliza haja ulionayo, ingawa haikukubana sana, lakini unahitajia upate msaada ili ujazilize hii na unafuu. Lakini istighatha ni mtu katika hali ya kuangamia. Sasa unataka usaidizi, kuokolewa, nusra kutokana na kuangamia, ndio istighatha. Ama adhabuh, an-nadhir, zote hizi zinachukuliwa ni katika aina za ibada, wasairi anwa al-ibadat, na ibada nyinginezo, aina nyinginezo za ibada. Min a'dham anwa al-ibadati wa ajalliha, ni katika aina ya tukufu ya ibada na iliyo tukufu zaidi. Wa kulluha yu'abbiru an iftiqari al-'abdi wa dha'fi, yote inaabiri, yani ni kama ibara za kimaana, sio za kimaandishi, zinazotoa taarifa juu ya uhitaji wa mja na udhaifu wake na haja yake isiyokuwa na kikomo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ibada zinatoa taarifa ya kuwa mwanadamu, mnyama, ndege, milima, mabahari, mbingu, ardhi, malaika na vingine vyote katika viumbe vya Allah, kwamba kitendo cha kuwekewa sheria ibada hizi ni taarifa kuwa hiyo ni ya kimaana, hata kama hiji kwa maneno, kwamba mwanadamu ni muhitaji kwa namna yote na ni dhaifu na ana haja isiyokuwa na kikomo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lijalbil manafi, ili ampe manufaa, wa daf'u dhar, na kumwondolea matatizo. Na uwazi wa maana hizi ibada ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tukianza na ibada iliyoanza ya ad-dua, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-du'a mukhul ibada. Japo hadithi hiyo baadhi ya wanachuoni wameidhoofisha, aliposema ibada na ni dua ni ubongo wa ibada, lakini inapewa nguvu na hadithi iliyo sahihi iliyo katika Bukhari kama tukavyoona, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ibada ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Na dua ni nini? Huwa talabul abdi min rabbih, ni mja kuomba kwa Mola wake, arraghbatu fima yanfa'uhu, na kuwa na shauku katika yale yanayomnufaisha, min jalbi alkhairi wa daf'i dhar, kupata, kuileta, kusogeza karibu au kuweza kuipata kheri na kuondoa madhara. Wa huwa yashmalu talabu billisani, na hii dua inajumuisha maombi ya kuomba kwa ulimi unaposema Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha, au rabbi isrif anni kadha wa kadha wama ashbaha dhalika. Unapokuwa unamuomba Allah kwa ulimi wako ukisema ya Rabbi na kuomba unipe kadha kadha, au ukisema ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram as'aluka bifadlika kadha wa kadha, kwa ulimi inajumuisha hiyo ya kuomba kwa ulimi, hii ibada ya dua. Lakini si hivyo tu, wal amalu salih, lakini pia dua inakwenda mbali, inakwenda mpaka hata katika matendo. Hapo sasa sio ulimi, kutenda matendo mema, alladhi yutaqarrabu bihi au yataqarrabu bihi alabdu, anajikurubisha kwayo mja, linaili thawabi, kwa kutaka kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inaingia katika dua na tutaiona huko mbele inshallah. Na dalili ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetangulia kuitaja, iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni na nitakuitikeni. Ndugu zangu, wanasema wanachuoni, yawezekana hapa mtu asione mwanzoni na katikati mwa aya hii neno ibada katika aya hii, lakini wapi wanachuoni wanasema Tamko lake la mwisho alolitaja Allah aliposema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hilo ndio linaleta maana kwa dua ni nini? Ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu amemalizia, ameanza Allah kusema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakuitikeni. Lakini mwisho akamalizia innal ladhina yastakbiruna an ibadati, bila shaka wale wanaofanya kiburi cha kutoniabudu. Ibada gani iliyokusudiwa? Dalili ni mwanzo kule ameanza kusemaje? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ndio maana tukaambiwa anayemuomba Allah huwa amefanya ibada na Allah hufurahi. Na tofauti ya Allah na viumbe wake, Allah kila anapozidi kuomba anafurahi na kumlipa mtu anayemuomba, lakini kiumbe anapoomba, kila anapozidi kuomba anachukia, anakata tamaa. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa mtu asijijengee tabia kuombaomba, kwa sababu kuomba kunamjalia kumuondolea hadhi yake, hata kama anaishi kiasi gani. Akijenga tabia ya kuombaomba, kwa kweli inammaliza, inamuondolea hadhi. Na ndugu zangu, kama mtu yani maana kama kuna uwezekano kutomba, usiombe kabisa Muislamu, kabisa usiombe, kwa sababu Muislamu hataki kuwa na sifa ya kuomba. Bali imekuja tishio kali kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huko katika manake siku ya Kiyama watu waliokuwa na tabia ya kuombaomba watakuja uso wao hauna nyama hata moja, ni mifupa mitupu, ishara kwamba alikuwa ni muombaomba duniani. Adhabu kubwa sana, kitu kisichofaa kabisa, bali muda heshima kabisa mtu hadhi, hata kama mtu alikuwa na hadhi kiasi gani. Na ndio maana tunatoa wasia kwa maduati wasiendekeze kuombaomba, wajikaze. Na ndio tabia ya mitume alayhi salam na wema waliopita kabla, walikuwa hawapeleki haja zao kwa watu. Sasa itokee watu waone wenyewe. Ndio maana imekuja hata katika Qur'ani tukufu, Allah anataja baadhi ya kundi la watu, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, asema katika sifa zake akasemaje? Yahsabuhumul jahil aghniya min at-ta'affuf, yani wajinga wanawaita ni matajiri kutokana walivyojihifadhi. Ana shida lakini mkuti akienda kunyosha mkono, bwana naomba naomba kadha kadha. Iwe hapana budi umezidiwa ndipo uende kuomba. Lakini wema aliyopita alikuwa na maisha magumu na hali ngumu, lakini mara nyingi wakijikopesha. Maana kuna watu japo deni nalo ni kitu hatari sana, lakini angalau mtu kope kwa lengo la kurudisha kuliko kwenda kuomba, wanaomba nipe kitu fulani bana. Kwa kweli sio sifa nzuri kwa Muislamu. Kuna baadhi ya watu maskini wanapoona baadhi ya watu wenye hali ngumu zaidi wanachangiwa wanapata kwenye matatizo, wanaugua. Sasa naye mtu mwingine ana uwezo, alhamdulillah, hali zake inaruhusu. Tena mwingine mpaka ana vitu baadhi ya rasilimali ambazo zipo tu, lakini anataka kwamba mbona wanachangia wengine, mimi wanao wanachangia. Hapana, usitamani Muislamu kuchangiwa. Yani iwe ni idtirar, yani hali ni mbaya, huna namna, huna mbele wala huna nyuma, basi omba hapo angalau kwa mlango wa dharura ujichune ngozi yako ya uso, lakini hali ina uwezekano walau kuna kitu unaweza kujibana. Usikubali Muislamu kuomba. Wema tita hakuwa na sifa ya kuomba. Kwa nini? Muislamu ni azizu nafsi, nafsi yake ina shani, ina heshima, hatakiwi kwenda kuidhalisha kwa vitu hivi vidogo vidogo. Ikiwa hujazidiwa una uwezekano kupata ahueni, basi usiombe. Kwa hiyo lakini kuelekeza maombi yako kwa Allah, huyu kuelekeza maombi kwa Allah huwa ni utukufu na ni heshima na ni hadhi. Na katika dua tunaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ina nafasi tatu kwa mtu. Unaweza ukaomba dua, dua yako uliyoiomba, kumbe kuna balaa lilikuwa linateremka kuja kukuangamiza, kumaliza. Dua hiyo ikakutana katikati ya mbingu na ardhi na balaa ambalo lilikuwa ni kubwa, ni janga linakujia. Hiyo dua yako ikalizuia lile janga lisikufike mpaka siku ya Kiyama, halitokufika.
Wewe ukabaki unalalamika kwamba mimi naomba dua zangu hazikubaliwi, kumbe zimekumbana na majanga ambayo hata ungekubaliwa janga lile lingekumaliza. Pengine ulikuwa umeomba Allah akuruzuku gari, uendeshe gari ununue, lakini kumbe kuna balaa lilikuwa linakuja linakupiga, unakuwa kiwete, hata gari huwezi ukaliendesha wala kulifurahia. Hukupewa gari ukaondolewa balaa kubwa zaidi, angalau ukabaki mzima. Na mfano mingineyo. Kwa hiyo ndio maana tuambiwa huenda dua yako imekubaliwa, lakini imekuondolea janga kubwa zaidi, sababu kuondoa maafa kunapewa kipaumbele kabla ya kuleta faida. Lakini hali ya pili, unaweza ukaomba dua hiyo, Allah akakuona daraja lako peponi ni dogo, au akakupendea ikunufaishe zaidi siku ya Kiyama, akakuwekea akiba ili uje ulipwe siku ya Kiyama thawabu zake, usipate ile ulilotaka, lakini siku ya Kiyama ulipiwe malipo makubwa sana kutokana na dua yako, ambapo mwanadamu atakaposhuhudia malipo yale atatamani asingekubaliwa dua hata moja duniani kwa malipo aliyo atakayoona siku ya Kiyama. Hiyo kwa ihsani ya Allah na kwa fadhila zake kwa mja wake akaichelewesha siku ya Kiyama. Au hali ya tatu, ukaomba dua ukaitikiwa kama unavyoiona. Kwa hivyo basi, Waislamu tuna tabia ya uzembe katika swala la kuomba dua, yaani tuna uvivu sijawahi kuona, lakini kosa kubwa sana, tunajinyima kheri kubwa sana. Mola wetu ni mkarimu kwetu, ukarimu wake ni wa hali ya juu sana. Anatuambia kul ma ya'ba bikum rabbi laula du'a, asemwambie Mtume kwamba Allah hatawajali kama si dua zenu kubaki mnaomba. Ukarimu wake umefunguliwa, sasa ametuwekea sababu. Ndio maana akatusisitiza waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Lakini sisi tulipokuja tunakemea bid'a, watu wa sunna, watu wakachukua uvivu katika dhikri na dua. Kwa kweli tuko nyuma sana, tuko nyuma sana. Bali hata baadhi ya watu wa sunna kuwabeza watu wanaokithirisha dhikri kwa wingi na kuonekana kwamba ni watu wa bid'a, au wanakuwa kama watu wa bid'a. Lakini wapi, ndugu zangu, tukimsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisoma msisitizo wa Qur'ani tukufu, tukisoma maisha ya masahaba wema waliopita kwa ujumla, kwa hakika tunakuta dhikri ilikuwa ndiyo chakula chao na ndiyo nguvu ya mu'min katika kila hali na kila tukio. Lakini dua, hatuwezi kujitenga na dua hata siku moja, kwa sababu ni katika mlango mtukufu wa ibada ambao ni wa hali ya juu sana. Lakini pia dua ni ukombozi kwa mu'min kuliko unavyoweza kufikiria. Kupitia dua mu'min anafungukiwa kheri nyingi mno za dunia na akhera. Kwa hivyo sasa, omba dua kwa wingi, mara kwa mara, mara nyingi. Huenda Allah akakutolea za kukuwekea akiba huko akhera, akakutolea za kukuondolea mabalaa, lakini pia hatimaye baada ya muda ukaja kuitikiwa. Lakini pia zoea kuomba dua, kwa sababu mtu aliye na mazoea kuomba dua anapokuwa amekabwa na shida iliyo kubwa na nzito, akamkimbilia Allah, hupata utetezi wa malaika kwa Allah kwamba Rabbi, sautu maarufu, hii sauti ya Rabbi ni maarufu, siongeni kwetu, huwa inakuomba mara kwa mara, tunakuomba ya Allah umeitike haraka, na Allah huitika dua haraka. Lakini kama huna mazoea kuomba dua wewe, basi mambo yote naona yako kawaida tu. Siku unapobanwa unamkimbilia, umebanwa kweli kweli, malaika husema ya Rabbi, sautun gharibu, hii sauti ni ngeni, hatukuizoea kukuomba mara kwa mara, na hivyo dua ikawa wakati mwingine ikapelekea hata kusuasua katika kuitikiwa. Kwa hiyo tuwe na mazoea kumuomba Allah. Muislamu, pata muda kumuomba Allah, na hasa katika nyakati zilizoelekezwa kama theluthi ya mwisho wa usiku. Ni rasilimali kubwa sana, watu wengi tunaipoteza. Walau mtu mpaka mwanachuoni Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anahusia kwamba mtu walau hata kama wewe ni mvivu kiasi gani, walau nusu saa kabla ya alfajiri kutoka ikukute umeshatoka usingizini, walau upate walau hata raka moja, lakini pia upate munajatullah, upate kunongona na Allah, Fanya istighfar, kuomba dua yako theluthi ya mwisho ni pato kubwa sana ndugu zangu. Tusikubali maisha yetu yote mtu kila siku unalala unaamka kwa ajili ya kwenda kuswali subuhi kila siku. Upate walau nusu saa kabla alfajiri kuingia, ujikurubishe kwa Mola wako, muombe Mola wako, mlilie shida zako. Lakini baada ya adhana na kabla ya ikama, sehemu muhimu ya kuitikiwa dua. Lakini pia na baada, manake katikati, hasa baada ya nani, kwa wale wanaohutubu akiwa katika mimbar, khatibu, pia nafasi muhimu ya kukubaliwa dua. Lakini pia katika sijida unapokuwa umesujudu ni sehemu muhimu ya kukubaliwa dua. Lakini hata baada ya tashahudi na salatu ala nabii na kabla ya salamu, katika swala ya faradhi hasa bila akhas, ni sehemu muhimu ya kukubaliwa dua. Na kwingineko tukazane sana kumwomba Allah kheri za dunia na akhira. Kwa hakika Allah ni mkarimu Mola wetu, lakini pia sambamba na hayo tutapata malipo kutokana na hilo. Ndugu zangu, ikiwa hivyo ndivyo, inabaki tu kwamba dua ni ibada tukufu mno, haijuzu kuielekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokea mwanadamu yoyote dua akaielekeza kwa asiyekuwa Allah, na tumeshaona ni ibada, hugeuka ikawa ni shiriki. Na hapo hakuhitaji kwenda kwa mganga kuagua au kuchinjia shetani au kupunga shetani. La, itakapotokea mwanadamu akaelekeza dua kwa mwanadamu mwenzake au malaika au jini au mti au jiwe au chochote chenye sifa ya kuwa ni kiumbe, arshi, Alkaaba, vitu gani vyote hivyo, huwa imekuwa hapo imegeuka kuwa ni shiriki, kwa sababu ni haki ya Allah peke yake. Ndio hapo utaona shida iliyopo katika jamii ya wanadamu leo. Unaweza kukuta viringe vya watu wamekaa, wameshatoka majasho, wanafanya dhikri, lakini ndani ya dhikri zake wanaomba wasiokuwa Allah. Kuna dhikri mashuhuri watu wanaisema, madada ya Jailani aghithna ya Ghauf. Ni maneno ya Kiarabu, anayeombwa ni Abdul Qadir Jailani. Madada ya Ali, nisaidie ya Ali, ya Ali, ya Ali, aghithna ya Ali, tusaidie ewe Ali. Lakini kwa upande mwingine, katika maulidi zetu nyingi wanazosoma watu, utasikia watu wanasema ya Rasuli, tumekuja na madhambi ya daraja, wala hatuna la huja, dhambi zetu adhimu. Hapo kuna mambo takriban kama matatu ya haraka haraka. Jambo la kwanza, ile nidau ya nida inaingia katika dua nida, dua ya kumuita. Unamuita nani? Hii aliye na haki nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiye anaitwa katika ghaib, ndiye ni alimul ghaib. Sasa unapomuita ya wakati hayupo hapo na huna nyenzo ya kumpelekea kwamba umuite kwa nyenzo hiyo, kama simu, yuko mbali lakini una simu, hata kama yuko hai mtu huyo, umeishafanya kosa la kumpeleka katika sifa miongoni mwa sifa za Allah, na hii ni katika shirki. Umemshirikisha huyo kiumbe katika sifa miongoni mwa sifa za Allah ya ilmu lghaib. Pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshakufa, innaka mayitun wa innahu mayitun. Kitendo cha kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallam na ameshakufa, kumuita ni kosa jingine. Lakini kosa jingine, kuongeza kumuomba kusamehe dhambi au kumuomba maombi yako, hata kama sio kusamehe dhambi. Haya, unamuomba haya akuombee kwa Allah, lakini unamuomba katika ghaibu.
na wakati ameshakufa. Hayo tukiunganisha ni shiriki, lakini hayo ndio yanaendelea katika maulidi zetu, katika maeneo yetu, ndugu zetu wanaendelea na mambo kama hayo. Ni jambo la hatari sana. Ndio hapo ukaona hakuna namna, lazima Waislamu tusome ilmu ya maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hayo bila kuyajua hatutojua haki za Allah. Kwa hiyo dua ni katika vitu vinavyopelekea watu kumshirikisha Allah, shiriki kubwa ambayo inapelekea kuwatoa watu katika dini. Na muda hautoshi, naona umeisha. Nafikiri tutosheke na hiki inshallah. Siku ijayo inshallah ya darasa kama ya leo tutaendelea na vipengele vingine ambavyo ni katika aina za ibada. Tuongee hili moja tu la dua, lakini nimalize nikisema, ndugu zangu, dua ni silaha ya kipekee. Dua ni katika neema ambazo Allah alitupa, lakini wengi wetu wallahi tumeiweka pembeni kabisa kabisa, tumeharibikiwa. Yaani shangaa Muislamu, dua inaweza ikakufikisha kwenye mafanikio ambayo ndoto yako hata siku moja isingeota kwamba unaweza kufikia mafanikio hayo. Dua moja tu. Tumesahau Nabiyullahi wa rasuluhu Yunus alayhi salam alipomezwa na chewa baada ya kuwa amekiuka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaikimbia dawa, lakini akapanda jahazi kusafiri kuelekea sehemu alikokuwa akikusudia, lakini Allah akaileta adhabu kwa makusudi, bahari ikachafuka, watu wakaribia kuzama, kura zote zikamwangukia yeye, akatoswa ndani ya maji, na pale pale jahazi likatulia, upepo ukaisha, watu wakaendelea safari yao, na nyangumi akameza. Baada ya kumeza, kitu cha kwanza alichokifanya na Rasulullah Yunus ni kumsujudia Allah, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah asema fastajabna lahu, asema kwa maneno yake hayo mafupi, ni ibara fupi mno, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah asema fastajabna lahu wanajaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Allah anasema tukamuitika kwa neno lake hilo fupi, ibara fupi hiyo, tukamuitika na tukamuokoa kwenye matatizo makubwa aliyokuwemo. Alikuwa kwenye matatizo makubwa mno, na katika aya inasema laula kana minal musabbihin, lau asingekuwa katika watu waliomsabbih Allah ndani ya tumbo la chewa yule, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angebaki ndani ya tumbo la chewa yule mpaka siku ya kufufuliwa watu. Sikia shida aliyokuwa ameshaingia, nani angemsaidia kwenye shida hiyo? Ni nguvu gani ingemsaidia? Lakini ibara fupi ilimnyofoa kumtoa katika tabu ile na kusalimika, min ghairi haulihi wala quwwa, bila ujanja wake na akili wala nguvu yote ile. Lakini Allah akamalizia akasema wanajina min alghami wa kadhalika nunji almu'minin, na hivyo ndivyo huwaokoa waja wetu waumini. Kwa hivyo hii ni taarifa kwamba hata wewe na yule ukizama ndani ya dimbwi la matatizo ambayo huoni msaada kulia na kushoto, juu wala chini, wala mbele wala nyuma, huoni msaada wote ule, alaika bihadha dhikr, ni juu yako dhikri hii, mwelekee Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Si muda mrefu Allah atakuokoa na matatizo yako. Ayub alayhi salam aliyeugua miaka nenda rudi, watu wakamkatia tamaa, kila kimoja kikateketea, lakini kwa neno moja tu, rabbi masani yadhurri wa anta arhamur rahimin. Nini kilitokea? Kufumba na kufumbua, alikuwa sio Ayubu yule.
Badala yake alikuwa ni mwingine. Kufumba na kufumbua. Ndio tunaambiwa dua, ibara fupi inaweza ikakufanyia maajabu katika maisha yako usiyosahau, ambayo huwezi kuyasahau maisha yako yote. Ibara fupi tu ambayo utaielekeza kwa Allah kwa ukweli na kwa kuhudhurisha moyo wako. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah, ibada hii tushikamane nayo, lakini Allah Allah, ibada hii tuielekeze kwa Allah, iwe ni kheri na manufaa kwetu, lakini tahadhari, kila aina ya tahadhari kuielekeza kwa asiyekuwa Allah, kaina mankana, yote atakavyokuwa, bila kujali cheo chake na utukufu wake mbele ya Allah, bila kujali ni nani, kwa sababu hao unaoelekea kwa utukufu wao nao wanataka wasila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakuwa umejipelekea kuangamia na hivyo itakuwa haifai. Wallahu ta'ala a'lam. Muda wetu umeisha leo, tutaendelea na aina nyingine za ibada, lakini hii ilikuwa inatujulisha kwamba ni kinyume na wengi wanavyofikiria kufikisha maana ya shirki katika maana finyu kama wanavyofikiria kwamba shirki ni watu kumshirikisha Allah kwa kile walichokizoea cha kwenda kwa waganga kuagua, kufanyaje, nini mambo haya kutabikia mashetani na kadha kadha. Ndiyo, hiyo ni shirki, ni katika shirki kubwa, lakini sasa sio hizo tu, bali ni nyingi, tutaziona nyingine inshallah huko mbele kama tutakavyokuwa tukiendelea. Mambo ni mengi ndugu zangu, nakwenda mbali sana hizo shirki. Naam.